Tukisalia huko huko Kilifi ni kwamba mtafaruku wa kisiasa umeibuka kati, hapana, tunakwenda kwingineko sasa. Kwingineko ni kwamba mtafaruku umeibuka katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya wawakilishi wadi kutoka eneo bunge la Kwanza kutaka kupitishwa kwa mpango wa uwezeshaji unaoendeshwa na viongozi wa Kenya Kwanza, wakidai kuwa ni lazima urekebishwe ili kuhusiana na makundi yote ya kijamii. Hata hivyo, pendekezo hilo limepingwa vikali na makundi ya kina mama katika sehemu hiyo, yakihofia kuwa kusimamishwa kwa mpango huo kutachelewesha maendeleo na kuwanyima walengwa nafasi muhimu za kunufaika.
Wawakilishi wadi kutoka eneo hilo la Kwanza wanasema kwamba ni sharti waweze kuhusishwa katika mpango huo, kwani hadi kufikia sasa wao ndio wana uwezo wa kuwatambua wale watakaofaidi na mpango huo.
Kwa mfano wodi kama ambayo mimi naiongoza ina vikundi zaidi ya 1000 na wanachukua vikundi kama 4 kwa ama 10 kutoka kwa wodi moja. Hii ni kukonganisha wananchi, inaenda kufanya ile vikundi vichukiwe na wale wengine kwamba kuna upendeleo ambao unaendelea. Programu hii ilikuwa ni empowerment kuhusu vikundi vyote vya kina mama, vikundi vyote vya wazee, vikundi vya vijana, vikundi vya walemavu. Imekuwaje leo sasa vikundi vinaanza kuwa discriminated?
Sisi ndo tunajua vikundi ambazo ziko katika ward zetu, na tunajua zile vikundi za ukweli ambazo huwa zinakaa chini na zinakutana na wanaweza kufanya table banking.
Na mimi naomba kwamba hii empowerment ya hii vikundi ifanyike kwa kila kikundi ambacho kiko Kwanza, kwa sababu hao wote ni wapiga kura, hao wote ni wale ambao tunahudumia sisi wote, awe governor, awe president, awe mbunge, awe women rep, awe MCA, tunahudumia hawa wote.
Lakini kwa upande wao akina mama katika eneo hilo wanasema kwamba mpango huo si lazima kuwahusisha wawakilishi wadi, kwani wale watakaofaidi tayari wametambulika na wawakilishi wadi wanapaswa kuja na mpango wao.
Mambo ya siasa, hawa ni siasa ni kwao, kwa sababu hawa wana vikundi vyao, wametenga na watu yao, wametengeneza vikundi kwa sababu hawa wapewe pesa, lakini sisi wananchi wa chini hatuoni hizi pesa. Sasa hiyo sisi tunapinga, tunakataa tawe, sisi tunataka tu watuletee pesa ya biashara.
Na tunashukuru kwa sababu mheshimiwa akisha ungana na president wetu wakituletea maendeleo hapa kwetu tutafurahi sana. Kwa vile hii vibanda inatusaidia tuwezi kukaa tukiomba omba na tunaweza kusomesha watoto wetu.
La kusubiriwa ni je, mpango huu utawahusisha wawakilishi wadi? Na iwapo hawatahusishwa, je, ni hatua gani watachukua? Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.